Hey, watu wangu mkoaje mkoaje? Hii yenyu, hii ni yenyu wazazi, wazazi kama uko na small kids kwa shule public huku Amerika. Kama uko na small kids kwa shule public huku Amerika, ujichunge. Ujichunge sana. Na ukuwe mbele, kuwa ahead of the game watu wangu. Kama una watoto wadogo hii Amerika na wako public school, hata saa zingine pia private, hata ikuwe Christian school, lakini sana sana public schools. Mnajua hapo ndio agenda huwa zinaletwa mara ya kwanza to a human being. Serikali ikitaka kuleta agenda mpya na ikitaka hii agenda ianze kuingia kwa kichwa za watu, wao huanza kutarget watoto wadogo, inaanza kuingizwa kwa system ya education. Mshaiwatch kitu kama Teacher Rachel, program kadhaa za Teacher Rachel hizi za watoi, na I confess mtoi wangu anaipenda na yeye watch watch, but mi hukuwa careful. Kuna mahali walikuwa naimba wimbo fulani that I am who I am, I am what I am, I can be what I want to be, no matter what. I am what I am, I am who I am. I appreciate what I am, I appreciate who I am, I am me. I have to learn to be me, and always I will be happy if I am me. Ndio, it seems very powerful statement kama hizo. But then, wewe kama mzazi, make sure as watoto wana grow, unawamonitor. Wakienda hizo shule, mtoto akigonga 5, 6, 7 years old ameanza kuongea na kuunderstand. Make sure wewe ndio unaingiza values kwa kichwa yake zenye anafaa kuamini. First of all, huyo mtoto anafaa kuwa anakuamini, unamtrain. Wewe ndiye anakuamini. Kabla amini shule, amini serikali, lazima upigane. Hapa ni tug of war. Uko na kamba hapa, unapigania mtoto wako. Serikali iko on the other hands through the school system inapigania mtoto wako, sababu serikali inaamini huyu ni mtoto wangu. Wewe ndio umemzaa, wewe unaamini huyu mtoto wako, but serikali inaona mtoto wako as an entity, as a business. Anaangalia mtoto wako like millions of dollars zenye mtoto wako atalete kwa serikali through taxes, through kufanya kazi kwa serikali, through so many other things, buying real estate. Serikali hutuona as an entity. That's why a human being is given a birth certificate. That is like owning a corporation. Nakwambia. Ndio ukikufa unapewa death certificate ya close books kuwa this person is no longer active in the society. It is a gone entity. Mtu wangu, kuweni chonjo sana. Juzi ndio nianze na kastori kadogo kaleo. Not long ago, nilienda kupiga picha mahali kwa family fulani. Nilienda kwa nyumba yao. Kidogo mtoto anajaribu kubadilishwa nguo, mtoto hajisikii, mtoto hajisikii. Mtoto alikasirika, mama yake akamwambia, no, we must take pictures today. It's a picture day, son. Mama ya kijana alimwangalia hivi, nilisikia tu pa. Ni mama alipigwa kofi na mtoto wa miaka kaa 5 6 hivi. Kofi. Ha! Okay, alipigwa kofi. Lakini what really surprised me, nilishtuka. Nilikuwa ninangojea some counter measures zitokezee. Kitu kilinishtua ni kuwa huyu mama aliambia mtoto, guy, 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 my son, why did you slap me? You're not supposed to slap mommy. Mtoto anasema, I slapped you 'cause I'm angry. Mama anaambia mtoto, please don't be angry at me. Huyu ni mama amereiziwa Kenya. Huyu ni mama ukiangalia vizuri Hata hakuja hapa akiwa 17 years ama 18, alikuja akiwa in her mid 20s. So anajua venye wazazi home wameturaise. Anajua haufai kuguza mama yako na kofi, na hiyo inafaa kuanza ukiwa mtoto. Wow! Nilichemka nikachemka hapo peke yangu, but I had to be professional. I was like, nilimwambia tu, we, mimi mtoto wangu akiniguza kofi hivyo, hata waipiga mtu mwingine kofi tena, atajua ye mi ni nani. Hey, mama akaambia uncle, you see even akaambia mtoto, you see uncle is telling you not to slap me. Ananitumia kujitetea asislapiwe. Akajaribu kumvalisha kidogo, mtoto akarusha kofi ingine, mama akaiblock juu this time alikuwa chonjo. He, niliangalia chini nikaona haya, na bado anajaribu kumslap. Hii si kitu ya kwanza, hiyo kofi ni ilikuwa mtoto ako na experience ya kupigana kofi juu amekuwa akislapa mama yake. Sijui kama baba yake angekuwa angefanya nini, na sijui kama baba yake alikuwa area juu ilikuwa tu mtoto na kijana wake. So maybe ni single mother, lakini single mothers out there, kama una mtoto hata kwanza akuwe ni kijana, wanaume ni wale wale, my ladies, single ladies, wanaume ni wale wale, wako na ego. Hata akizaliwa hivi atoke kwa hiyo miguu yako, akizaliwa mtoto akikuangalia hivi anakuangalia na attitude fulani, utajua huyu ni boy. Ni ile attitude tu amekuangalia nayo. Watoto si wana ego, wanaume wana ego, wanaume wanaweza kaku overrun if you don't rise to the occasion. Single parents, mtoto ataku overrun. Lakini nishaijipata kwa family yenye ina mzee. Family iko na mzee, iko na mama, iko na watoto. Wase, unajua that was the first time nilisikia hapa America. I never had it in Kenya. Nilisikia in a Kenyan family. Mtoto ameita mama yake bitch. Kadem kameita mama yake bitch. Hata sisemi B word, naisema imagine katoto kako kamekuita bitch. Hey, watu wangu, nisikie Ethan ameita mama yake hiyo jina. Aki walai, anaweza zikwa. Anaweza zikwa. Hata waitumia hiyo jina na mtu mwingine kwa maisha yake. Siku hiyo I promise. Lakini pale nili witness kuna baba, kuna mama. Katoto kasichana kanaita mama yake B word. Guess what? Walicheka. Wakaambia mtoto, oh, no, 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 oh God, that's not the right word to use. Tell mommy sorry. Kadem kakasema sorry. Tell mommy sorry. Umeita bibi yangu biatch. Umeita bibi yangu biatch. Nikiwa hapo nikiangalia. Ama umeslap bibi yangu na wewe ni mtoto wangu. Ndio utajua nilikutana na mama yako kabla wewe utengenezwe, na utaniacha na mama yako uende zako. Hey, hapo ndio hiyo violence ka hiyo lazima idungwe na violence, si uongo. Hata wenye mnaamini Biblia. Mimi ninaamini hizo parts za Biblia kama hiyo spare the rod, spoil the child. Sisemi uabuse mtoto, lakini kuna mahali mtoto lazima afinyangwe kidogo apate hiyo nini, hiyo instant gratification wao utaka. Pia wakuwe akipata instant pain, the opposite. Mtoto amefanya kitu unampunish hapo teketeke, hata wairudia, hata wai.
Mi huona watoto hapa kwingi out there, unaona katoto kameenda kamewasha gas cooker. Gas cooker mtoto anawasha ya nini? The first day, nakwambia, the first day, na utamgonga sana. The first day Ethan anaguza gas cooker kidogo, unamweka ngoto ya hizo vidole, pa, unamwambia no, never, don't touch that. My friend, unless mtoto wako ni kichwa ngumu sana, ukifanya hivyo 2-3 times, hauta need hata nile tu kangoto kwa vidole zake, pa, itaingia immediately. Mimi sifunzi watu ati nimwambie venye mtapunish ama mtareward watoto wenyu. By the way, mimi si huyo mwalimu. I'm not good at that. I'm not a teacher in that. I'm just telling you kenye nime witness. We, my friends, hizi shule hapo ndio hao watoto wanatoa hizo tabia. Na wanatoa hizo tabia hapo. Na wacheni nimwambie, my African friends, si kila mlami out there umeenda kuangalia mtoto wako, kila mlami mwalimu anakuchekea, how are you, anacheka na wewe. Why are you so naive, my Kenyan people? Mbona mko so naive? Mnachekeshwa chekeshwa na walimu, namwambia hivi, but on the other side, wengi hawakupendi, hawapendi mtoto wako, wengi hawakutaki kwa hii nchi. So hawatai protect mtoto wako uko shule, even from bullying. Number 2, hawatawahi kuwa na wewe side moja na advice. Believe me, walimu wengine hao walami wenzao wakikuja shule, utaona mwalimu ameambia mwalimu the other parent rangi the same, taambia, you need to knock him out a little bit. Wanapeanaga hizo advice, I'm sure. Lakini wako unaoniwa. Hii system ni mbaya, watu wangu wazazi, hii system ni mbovu. Mtoto wako akikuja home naleta ama mwalimu amekupigia na kuambia mtoto wako ame misbehave, maybe amepigana na mtu, usichukulie ni mtoto wako amefanya makosa kwanza. Uliza maswali na maswali nyingi. Uliza mtoto wako, iza kijana madem, muulize nani alikugonga wa kwanza, nani aligonga mwingine wa kwanza. Mtoto wako utajua akidanganyana, mgrill vizuri. Nani aliambia mwingine hivi? We ndio ulianza kumuongelesha? Aa, ni mtoto mwingine alianza kuniita monkey, ama alianza kufanya wa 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 kushow mimi ni monkey. Mimi nikamwambia aache, kuniambia niache, kumwambia aache, akanitukana, kunitukana, mimi nikajipata nimekuwa violent. Ama yeye akanigonga, mimi nikamgonga back. By the way, mimi siamini mtoto wangu akigongwa anafaa kuenda kukimbilia mwalimu. Siamini anafaa kunikimbilia. Mtoto wangu nitamtrain, ukigongwa lima yeye. Ukijaribu kulima yeye ushindwe, tumia anything. Ukiona mawe, ukiona nini, tumia. Huyo mtoto hata akuwe mkubwa aje, usimuogope, sababu believe me, huyo mtoto ana symbolize the world. Ukiacha mtoto wako kila saa anakuwa bullied, anakimbia kwa mwalimu, mwalimu hampendi, mwalimu anaona mtoto wako ni mweusi, mwenye anabully mtoto wako ni mweupe. Unadhania atatetea mtoto wako? Sio wote, wengine wanaweza. Sisemi walimu wote ni wabaya, lakini high chances wata vilify mtoto wako akae ndio mbaya. Mtoto wako mwambie, mtu akikuja kikugonge, mgonge back, kesi baadaye. Kama itabidi ufukuzwe shule, ufukuzwe. Asikuje kukulili, akuje akilia akiniambia, huyo alinigonga, nikamgonga back, marafiki wake wakaingilia wakanipiga wote. Nishaifanywa hivyo primo, nikagongwa nikagonga ngwa back. Nyang'au fulani inaitwa Onesmus Ng'ang'a, Ikaingilia kufagia huyu. Nikang'ang'ana nao, walinigonga, lakini nilitoka hapo as a fighter. Nilirudi home na machozi machozi, nikaulizwa ni aje, ulipigwa? Nikasema nilipigwa, lakini tulitwangana. Nimeumia kidogo, lakini hata mama hakubother ati kuenda shule kucomplain. Aliniambia good, ukiona wanakuja wengi hivyo, tafuta kitu, kiboko, jiwe, mawe, defend yourself. That's why watu huchukua bunduki saa zingine, watu wazima huchukua bunduki. Hauwezi pigana na mtu mkubwa kukuliko na wamekuja watano. Chukua bunduki. Watu wangu, hii inaweza kuwa radical, ninamwambia. Sisemi ati mchukue bunduki. Msiseme nimesema hivyo. Msiseme hivyo. Ninasema teach mtoto wako kujidefend instantly. Kesi baadaye. Number 2, teach mtoto wako akuamini kwanza. Akianza kuambiwa hapa, oh, it's okay to feel female, na wewe ni jamaa. Hapana, waambie mapema. Shule kuna vitu utafunzwa, lakini usizisikize, nisikize me as your dad, as your mom. Wakianza kukuambia ati being mkuwa na usichana, usichana is okay, na wewe ni mwanaume, hizo son, don't listen to that. Don't listen to that. Watakumess. Wewe ni mwanaume na wewe unamuonyesha hizo makagari. Unaona hizi kagari zinamaanisha wewe ni mwanaume na wewe ndio utazalisha msichana ukikuwa mkubwa. Msichana unamwambia wewe ni msichana na usiguzwe hapa, usiguzwe huku. Mwanaume asikukaribie distance fulani, mwanaume asikuguze anywhere unless umemuallow maybe ka side hug ama nini. Lazima uwafunze hivyo. Juu shule mwalimu anaweza ona kijana yako akishikwa shikwa hapo na kijana mwingine, maybe huyo kijana wazazi wake ni wa backyard, ashaanza kulanlan mavitu, alafu mwalimu anasema, ah, yeah. Oh, those two boys are girls. Ana include mtoto wako, na mtoto wako hakuwa na symptom kaa hiyo, yeye ndio amekuwa privacy yake imekuwa infringed upon, then wanaanza kumvictimize. Do you know very soon tukicheza? Na ndio maana mimi siwezi wahi sema Democrats ni wazuri ama Republicans ndio wabaya. Juu Democrats wana hizo tabia za vimnyambis, wameenda hiyo extreme. Nayo Republicans, kusema ukweli, KKK mzima iko kwa Republicans, makanisa yote nyingi yenye ni white nationalists iko kwa Republicans. So maracist wengi wako concentrated hiyo side. Ndio maana hawajali polisi wakitupiga, hawajali polisi wakituua, hawataki rangi zingine kwa hii nchi, wanataka nyeupe. So both sides are not so good, but at the end of the day lazima uende with the lesser evil. Afadhali ning'ang'ane na hawa watu wana support vinyambis, bora mtoto wangu akuwe safe asiuliwe. Mimi nitajaribu kuhandle mtoto wangu asiwahi kuwa kinyambise. Na eventually guy, upende usipende, mtu wangu, mtoto hata wako atakuwa mkubwa. Akifumble, if you fumble, akifikisha hiyo miaka, there is nothing you can do, 'cause amekuwa mtu mzima. Akishagonga 15, there is no way utacontrol huyo mtoto. Hata kiboko haiwezi, atakuchukia zaidi, ndio hata atakuwa rebellious zaidi. Train watoto wako akiwa wadogo, usiamini system ya shule za huku. Huku ni masomo ingie. Ukiona kunaenda mbaya, afadhali, my friends, mimi ni opinion yangu, ukiona kunaenda mbaya zaidi, mtoto wako anashindwa na kucope na system, mpeleke kwa shosho yake Kenya akasome huko. Hawa watoto si wako. I keep telling you that. So Usiraise watoto sana ati, oh, you know, if I don't be with him every day, in 20 years they will be hating me and blaming me for not being there. They will also, it's good to connect with your baby. Yes, it's good. But is it good to connect with your baby at a risk of your baby dying in the next 15 years? Being in jail in the next 15 years? No. Ukiona hii environment ya America imekataa na mtoto wako, mpeleke kwa nyanya yake if you can, ang'ang'ane huko, atakuwa laini hopefully. It might be risky kumwacha, but nisikudanganye. Afadhali basi rudi naye Kenya, jipangeni mrudi home if you love your children. Kama hakop ameanza kuvutwa vutwa direction zingine mapema, unaona huyu mtoto wangu venye anaenda ni noma. Do you want to save your child? Rudi tu home na yeye. Jipangeni, mrudi muendelee na life home. Kwenye unajua anaenda shule, classmates ni wagani, mwalimu ni mgani, akirudi home misbehavior imekuwa hivi, twanga yeye. Mtwange mpaka hiyo shetani itoke kwa kichwa. Ikikataa kuwa kuko, we jua ulizaa katoto kichwa mbaya. But nisimdanganye, simwambie hapa ni pabaya or anything, but if you don't play your part as a parent, ni opinion yangu again. I'm not trying to insinuate that I am a counselor of families. No. Mimi natoa opinion yangu venye my mama aliniraise, venye nimeona watoto wengine wameraisiwa hii Amerika, wazazi wao wachezagi. Nina marafiki wangu wa Ethiopia, hata nilikuwa na mmoja jana. Dota yake ana heshima, ni kama wako Afrika. Anavaa nguo vizuri, akiketi ameketi vizuri. Msichana hata pandangi kwa maviti huko anaruka ruka, na ni kasichana ka 10 years old. Kako very gentle lady. Kanasaidia, kana keep vitu clean. Do you tell me it's by accident huyo mtoto wako hivyo? No. Mtoto hata haitishi nguo, sijaisikia ameitisha sijui nguo tu mini dress tu ingine hapo, yeye huvaa ki Ethiopia vizuri. Nina mabeshte wangu wengine wa Eritrea, same thing, venye wanarainisha watoto wao na ni Wakristo. Sijui Ukristo yetu ya Kenya na Ukristo ya Ethiopia, what's the difference? But ya Ethiopia seems to work a lot. Watoto hao wa Eritrea wako sawa, unashindwa watoto wametoka wapi? Haya, niko na marafiki wangu, actually I admire most, kina Haji huku Raleigh, Wake Forest, my neighbors. Haj, a very beautiful family, beautiful woman, beautiful children, sons and a daughter. Ni wa Afrika, lakini ni Waislamu, in which nina reservation zangu na hizo ma religion, but vijana wao wanakusalimia vizuri, wanang'ara vizuri, shule wanapita mzuri, but venye nimeona wanaraiziwa, hey, hawakuwa na mzazi hakuwa anacheza na wao, na si ati wanatwangwa kila siku or anything, but ile discipline wako nayo, wacha tu. Shule wana perform nini, wakikuapproach venye wanakuapproach, ai, hata wewe unawaheshimu kuliko venye karibu ninajiheshimu, nashindwa guy, hata mimi sinaga discipline kaa hiyo. So it is obvious watu wangu, umleavyo ndivyo akuavyo, lakini we can be naive hata tukiwalea. Kenya, I'm telling you today, hizo school system ziko na agenda saa zingine. Wanataka tu robots zenye zinaweza fuata instructions, do this, do that, do this. Our watoto, they are not prepared to become entrepreneurs. They are not prepared to understand their identity. So kama hujasaidia mtoto kuunderstand identity yake, unangojea shule if ikutengenezee identity ya mtoto wako, ama you are so lazy, you are not vigilant on shaping your children. They will be shaped by the public schools.
Ni either wataenda po wamework kwa hizo mafactory as managers, as bosses, watalipwa poa pengine, but watakuwa robots all life long. And they'll believe that the government is their number one master. They will never respect you as a mother. They'll never respect your culture. They will forget your language. Forgetting your language is the beginning of slavery. Erasing your language. That is what happened to Africa. Tulinyang'anywa lugha zetu kwanza, tukanyang'anywa majina zetu. Ndio hata mimi, the moment niko in the very soon nabadilisha majina zangu. Hakuna kuniita Samson tena. Hata wazazi wangu walifikiria nini kuniita. What the hell, man? Mimi ni Mwanyumba Mchalongo Madoka. Jina Samson hata wakisema ni ya Bible, si ya Bible. Samson kwa Bible hakuwa anaitwa Samson. Mnajua hivyo? Do you know hiyo Bible nyi usoma imetranslatiwa 5 times into 5 different languages kabla ifikie Kizungu? Alafu nyi mmeongeza mnasoma ya Kikuyu the 6th time. Hizo jina zimegeuzwa in 6 different languages. So Samson, ukienda kwa Bible ile ya kwanza, the scripture scroll, hautaona jina Samson, hautaona jina Jesus. If you don't know, hautaiona jina Jesus kwa scriptures zile za kitambo. The word Jesus came, it was invented 500 years ago. Even the word J was invented 500 years ago. Jesus is not the name of that guy mwenye mnasemanga died on the cross. No, that's not the name. You call off a fake name. Actually, the first thing to be called Jesus was a sheep, and it was a slave ship. And then muangalie history kama mjui. It was a slave ship commissioned by the queen to run slavery business. We, agenda ni noma. Jina zenyu hizo mnajiita Onesimus, Elizabeth. That is the name of the queen. It's an English name. Juu jina zilitranslatiwa akasema Elizabeth ndio huyo mwenye huyo kwa hiyo story. Kwa scroll si Elizabeth, ni jina zingine hata mwezi pronounce. Ai, hata kabla ya Yeshua, I think there is another name. Ehe. Ndio namwambia watu wangu, kaeni chonjo na hizi shule zetu kwenye tunapeleka watoto. Mimi at the end of the day, kikiumana, I'd rather move Kenya. Si job yenyu ni kuraise hawa watoto na kuwa raise wakuwe vizuri, to become real valuable people who respect each other, who respect themselves, who knows their culture and who know their identity. Kama mtoto wako hajui identity yake vizuri, just know you are raising a fool, a vegetable. Atatumiwa tu na the corporate world mpaka akufe. That's what you just did. Raise a child for the corporate world, use him or her, and that's the end. Hivyo tu. You have to make your child better than just a corporate robot. Watu wangu wameraiziwa, don't break the law. This is the law. Don't do this. This is a law. You must accept this. This is a law. Very soon, in the near future here America, wanaume watakuwa wakiulizana, hey, what's up? Yeah, kabla muendelee kuwa marafiki, first of all, are you straight? Ah, I am. Na venye si maboys hupenda kuongea sana. Hii ni hii kidogo. Wacheni nimrudishe kwa utotoni tukiwa ma 19. Gai, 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 yule dem. Ah, yule. Ah, ni vajo. Hajawahi guzwa. Hiyo ilikuwa big news sana kwa maboys tukiwa young. Gai, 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 hajawahi. Na ndio namkatia. Wallahi, nikimwai. Si ni mimi nitakuwa. Hiyo ndio ilikuwa news of the day, watu wangu. Ah, yule dem. Ah, Kamale alishapitia pale.
Pale ha is a no no. Pale ni mpoa lakini huyo ashatengenezwa. Hizo story ndio huendelea kwa childhood boys. Ninampatia kaleakage kidogo the women. Don't take it wrongly. I'm taking you back to our childhood as young boys. Eh? Hizo ndio huwa stories saa zingine. Sasa, do you know hizo stories za young boys? Now to bring my point. Sasa itakuwa ni boys. Buda, yule jamaa. Hajaiguzwa pale nyuma. Ni kai, hajaguzwa. Ay. Ule jamaa, na ujue ye usema ye ni dem. Hajaguzwa. Guy. Guy. Wacha tutajua ni nani wa kwanza very soon. Huh. Do you know the world can get to that position, watu wangu? Dunia itaweza fika hapo mkicheza. Na itakuwa maybe hawa watoto wetu tukicheza wana discuss kuwa jamaa mwingine mwanaume ni Vajo Manyu. Hey! Ati kijana akikuwa Vajo Manyu by the time ako 30, mtaanza kumcheka venye si ucheka wanaume wakiwa Vajo akiwa 40. Mnaanza kucheka, guy, haujai, is a no no, never, never is a no no. Kuna mtu kwa group yetu alikuwa hivyo, hakuwa ameguza mtu sa badala ya kumsifu amejispare, tulikuwa nikaa tunamcheka kwa, I don't know why, but it's a man thing. Watu wangu, very soon kama we uko 40 na hujaiguzwa manyu na we ni mwanaume, very soon watu watakuwa wakikucheka, guy, haijaiguzwa. Tutoke kwa hizo story. Yes, I'm just telling you what can happen. Yeah, I am just telling you what can happen in future. Mukue careful na watoto wenyu. Let's be. Wakigrow wagonge 15, 16, waamue kuenda wazimu. My good parents, si mmejaribu your best, si you tried what you can. Lakini usiwahi sema you've tried what you can na hujawahi fikiria kumrudisha home. Maybe mtoto wako amekuwa na misbehavior, unaona anaelekea even with a bad crowd, na ukaona ume give up na hujajaribu arudi home. Si mlisema mlikuja US ndio mlee watoto vizuri na wagrow na wapate shule mzuri? But so juu umekuja hapa na watoto unaona wanapotea, basi juu that's the motive. Motive yako si dola, ni watoto, si ndio? Basi simjipange, mrudi mwalelee home kwenye you have more control of your children. In case mtoto wako kidogo hapa unaona ame fall into the system so much, mtoto wako amekuwa yes person, anaambiwa hivi na neighbor wake hivi. Hey, do you know even your neighbors matter? Hii America, hata Kenya siku hizi, ile neighborhood unaishi, your next door neighbor, mtoto another 15 years old anaweza kuwa yeye ndiye ana distribute cocaine. Alafu unaacha mtoto wako anaenda kucheza hapo kila siku. Eventually mtoto wako atakuwa customer wa hiyo cocaine. On the other side of the house, huyo mtoto mwingine ni kijana mwenye ameamua yeye hataki madem, anataka kufieka wanaume manyu, ni wakinyambis basically. Alafu kijana wako ndio anashindaga akienda kushinda na yeye ati go play with Ronin or whatever, Alex, au majina zao. Anaenda kucheza huko, siku moja anashikwa hivi kidogo, amekamatwa na juu ni a yes person, amesundikwa. Unajua akisundikwa hivyo anaweza end up amefall into that, aone it's okay eventually, juu mabeshte wake ndio wamemfanyia hivyo, aende pame embrace hiyo kitu mpaka ushindwe, mbona mtoto wangu aliamua ni wa kinyambisi. Unadhania ni shetani? Pasi ameombea, wewe umeombea, maybe umeita counselor, umeita nani, lakini the mistake was done by you by exposing your child to the wrong neighbors. Because ulidecide kuenda in a cheap place around your community whereby you can't control your child. Unaona hii neighborhood yangu, neighbor wangu kijana wake haguzanagi na mtu huku. Ni beshte yangu, lakini kijana wake neighbor najua Marafiki, I think marafiki wa huyo kijana wa neighbor ni huko kanisani mara nyingi, maybe wanajua mameki wenzao. Across the street ni mzungu, ako na watoi madem na vijana, hata aniongeleshagi, and I understand. Na sidhani ni racist, sio racist. Juu mi ona tutoto tu black tukikuja hapo kutembea, so maybe huyo dem ashai nyukwa na mblaki akapata watoto wake, maybe wao kam kutembea saa zingine. Ehe, so sionagi hivyo, but haongeagi na sisi, hasumbuanagi na mtu yoyote. Watoto wake ukaa kwa compound yao, hao wameambiwa maybe hata wasituongeleshe juu saa zingine you just take care of your children. Haujui neighbor anafanyaga nini. Mtoto anaweza ingia kwa mtoto wako anaweza ingia next door neighbor, the first thing anakuta ni gun wakiosha bunduki na wakipangapanga the bigger brothers waki polish bullets. Najua bullets hupolishiwa na pia gun unaweza itoanisha uipolish vizuri, ma springs ikae poa. Unaweza, it's a good thing, it's a good hobby. Ukiwa na gun it feels good ukipolish polish, ukitoanisha, make sure it's clicking vizuri, safety na release poa, vitu kaa hizo. It's a good hobby, sikatai watu fanya hivyo, but mtoto wako akute hivyo, kumbe hawa ni majambazi. Ukimwacha na hiyo quorum ya neighbors for another 2 years, unakuta wanaenda kuiba pamoja. Unalia, oi, mtoto wangu hata maombi imekataa. Hiyo maombi, mnaomba yote, mnaomba yote, nothing happens. Makosa ulishaifanya the moment ulijaribu kusave do uende kwa hiyo neighborhood, the moment ulijaribu kumake so much money, unachapa madouble na matriple ndio umake ujenge nyumba yako fulani Kenya yenye hautawahi enda juu hata uliamua unaishi hapa forever na watoto. Ka uliamua unaishi America forever na watoto, hata usijenge Kenya. What is wrong with you? Kufa nayo hapa, kufa nayo hapa. Ndio mi waambia, mi umwambia muende Kenya, mjipange Kenya. Lakini kaa uliamua hata huwezi sikiza Mr. Sam, ukaamua opinion yangu nikae nayo, it's okay. Then at least wacha kuchapa hizo double, spend more time with your children na ujue marafiki wao vizuri sana. Hata uende kwao. Kama huwezi enda kwa rafiki wao uongee na wazazi wake, wachana nayo. Kama hawezi kuita birthday na we uende uone birthday, the first day mtoto wako anafaa kwenda kwa rafiki yake ni birthday, na we lazima uende uone wanafanya nini huko, kuna nini, mzee hapo ni nani, boyfriend wa huyo mama ni nani. Kwanza kama hana bwana ama hana bibi, ni watoto tu na single mother, jua boyfriend ni nani ukuja hapo, na usikubali hizo sleepover. Katoi kako kanaweza tolewa uvajo kakiwa 10 years. Mnacheza nyinyi. Chungeni na hii system ya huku. Hii system ya huku inaweza kakuharibia watoto vibaya sana. Vibaya. Juu kwa serikali wana permit vitu zingine za ujinga. But on our side tunaambiwa hawa watoto usimguze. Akipiga simu ati umemguza unashikwa. Gonga yeye, na kaa ni noma mrudishe home. Si mlisema mlikuja hapa juu ya watoto wenyu? Kama watoto wameshindwa na system, rudini home. Kaa kweli motive yenyu ni ya ukweli. Mtoto akilemaa hapa, mpelekeni kwa shosho. Kaa lazima mchape job hapa, wacha akakae na shosho. Mtoto si wako wa kutomiss. Afadhali mumisiane, mliliane kwa simu, phone call every day hapa na pale za video, lakini you end up saving your child. At least you end up doing your best, juu eventually huyo mtoto ndiye ata decide the direction to take. But do what you can. Do what you can and be vigilant na hizi shule nyingi. Hawa walami wao husaidiana wenyewe kwa wenyewe na watoto wao. Wewe unadhania mtoto wako ni misbehavior, lakini amekuwa sidelined. Watu wangu, hata mseme nini, mniambie Sam umejilimit, useme Sam wewe ndio uoni the bigger picture, sema hivi. My friends, even in business, even kwa makanisa, Kwa nini church zetu ni za Wakenya peke yake? Mzungu hakuji. Mbona Refill Ministries nililete hata wazungu wale wanomanoma, na wazungu hawajai kuja kwa event juu niliwaletea what they love na nika spend the money. Hawajawahi kuja kukanyaga. Na mbona mablaki wa huku wengi hawatakuja church ya Mkenya, ni very few hapa na pale, but zao pia zimejaa mablaki wenzao wa huku. Tuko very segregated. Hata business yangu isipokuwa niende kwa hizi apps, Thumbtack, hizi apps back.com. Kama unataka job kutoka wazungu enda hapo utazipata, ziko. But wengine wakishtukia we ni Mwafrika wanashindwa, oh shoot, I didn't see this coming. Juu hawakukuona kwa picha wakibook job, baadaye ndio wanashtukia. Hapo utapata job zao. Na kama unataka job za wazungu sana sana, fanya health, CNA, medical. Utapata customer wazungu hapa, uende uangalie mashosho wao na nini nini, utapata juu hizo ndio jobs tumeachiwa deliberately, hizo ndio zimeangushwa kwetu deliberately. Yeah, utapata tu contract tudogo tudogo kutoka kwa mzungu ukiwa truck driver, juu zimeachiliwa for us deliberately. Ndio maana sahi Trump amezi withdraw, nyingi zimerudi kwa wazungu contracts, na madriver sasa wenye hawakuwa pepa zao ziko vizuri, fambo fambo, wengine ni ma refugee kidogo, wame lose job zao za trucking cause wameona hizi job ni important sana, wacha tuzichukue back. It's by design. It's by design. Usidhanie church yako imejaa wa Kenya juu wewe haujui kupreach kizungu. There is no day itafika. No day. Unless umeoa mzungu na huyo mzungu umeoa ndio analeta wazungu wengine. Kuna other things zinaweza saidia. Inaweza kuwa hapa na pale, unaweza angukia bahati mahali. I'm not saying not every, kuna ka percentage 1 or 2% utapata wameangukia mahali wana collaborate na mzungu sana, but ukiangalia hao ni watu lambistic pia, wanajua kukiss ass ya huyo mlami. I know it sounds controversial, but it is what it is. Huku hautawahi acceptiwa venye mzungu ana acceptiwa, hautawahi acceptiwa venye mblaki ana acceptiwa huku African American, hautawahi acceptiwa. Si nilimwambia I used to be a musician full time, nilikuwa naita mablaki tuende tu perform na wao in different churches na wanalipwa. Not any single time blaki wa huku ashainiita tuende kwa event zao nilipwe. Not any single time. Wanajiekea. But mimi nilikuwa nawaita, I was so naive. Ah, you are my brothers, my brothers. Wao hawaniiti. Nikakam kurealize, ala, kumbe kuwa Muafrika bado uko chini ya kuwa mweusi wa huku. So is the same thing hata shule. Utapata hata weusi wa huku wengine African Americans wanashikana na wazungu saa zingine kubelittle mtoto wako wa Kiafrika juu amekuja na accent, juu ashikanishi vitu. Huko wanaitwa mabuti scratcher chini ya maji, saa zingine wanakuwa ni venye watoto wenyu they don't talk. Talk to your child, communicate with your child every day, muulize kulienda aje, ni nani hivi, kuna mtu anakutreat hivi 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 vile. Ukiona kina umempeleka shule mbili tatu, mtoto anaenda kukua depressed, either urudi na yeye Kenya ama mpeleke kwa shosho, ata turn out kuwa better, na nime witness. Na kama unaona utaki kuseparatiwa na mtoto wake, move with the child. Si yeye ndio nyi usema ni priority kuja America, sio dola, unless you are hypocritical. Kama nyi usema, watu wengi uniambia, tuwezi rudi home juu ya watoto wetu. Then rudini nao. There is better systems there za kuraise mtoto ako na identity yake, where you can protect him and where wakipigana shule si white versus black, ni black versus black. Atacope kuliko hapa anadiscriminatiwa hata na wenzake weusi wa huku. Saa zingine watoto wengi ucope, wengi ucope, sikatai.
Wengi wa Kiafrika watacope na watang'ang'ana. Nimeona very African kids, they are very fine kids out here. But wengi pia wana fall into the system and into the bad hands. Wako 15 wameanza kushikwa na shoplifting. Ako 15 ameanza kuvuta bangi. Ako 15 na ameanza kusiandwa na nikadem kana siandwa kakiwa 15. Ako 15 na kijana ameanza kuvaa skirt skirt akiongeaongea kaa dem. Kani Kenya, siku ile ya kwanza anaanza kuongea skirt skirt kaa dem, unamwekelea kofi moja, hiyo rasa yake inaacha kumbao. Ikiendelea kumbao, ikatae ikatae, umejaribu ya kutosha. By the time ushapiga mtoto ni umejaribu kila kitu. Unaweza endelea with other forms of counseling na nini na nini, but ikikataa ikikataa imekataa. You cannot blame yourself. So some of you, don't blame yourself. Don't think you've done wrong as long as you've done the best you can. But kama we ni kama wazazi, unachapwa kofi na mtoto, unaitwa B word na mtoto na bwanako yuko hapo na afanyi kitu. You are raising a criminal, sorry to say. You are raising them let's biani. Nikisema word vizuri itashikwa na YouTube. Una raise huyo, na kani mwanaume ni either una raise kinyambis, mtoto anaenda jela, ama mtoto hata iko na maisha, ama mtoto lazy atakuwa tu akikaa tu hivyo, kijana mjinga hovyo hovyo. Ama at the best una raise tu watoto watapata job, wakuwa wakifanyia corporate, and they'll never see anything better in life apart from working, going home, going on vacation, having boyfriends and girlfriends, kunyanduana kwa wingi, kukula happy until they die. And that's most of America siku hizi. Go work for a corporation, unaenda unawakia Nvidia, wanatengeneza hii, unaenda unawakia company za weapons. You are so smart because umefunzwa kufollow instructions in what you do. Companies ina grow, nini, nchi ina grow, inakuwa powerful, and you think we live in a great country, America. That's why our children should be educated in America. That's why our children should live in America, because it's the most powerful country. We have the best weapons. We have police. They'll come in 2 minutes. Lakini watakuja pia in 2 minutes, mtoto wako ukimtwanga aite polisi na utabebwa na hiyo 2 minutes and end up with a child in a foster home with zero identity. Basically, you don't have a child. You are done. You have failed in your mission. Watu wangu, I hope nimesema ya kutosha. Not educating you like a teacher, but my opinion. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Join in membership hapo tafadhali. Niko na membership ya YouTube wenye mnanisupport, mnataka kunisupport only $5 a month. Hiyo membership ni safi. Otherwise, peace. Shukran sana.